Niwasisitize pia usimamizi wa miradi. Mimi napenda sana kutembelea miradi, lakini unafika kwenye mradi unakutana na changamoto ambayo wala haihitaji utaalamu wa injinia, ni wa kuona tu, si ndio? Lakini inafikia hatua materials zimetumika, inabidi ziondolewe, hasara tayari, na hapo mradi hauwezi kuisha, si ndio? Na kama unaona labda kuna ubishi, maanake binadamu unajua tumeumbwa tofauti, unaletewa fedha, unaambiwa bwana, huu mradi unatakiwa utengeneze moja mbili tatu. Ukiona kama ni mkandarasi au mkuu wa shule au nani haendi sawa, hebu ripoti. Sasa inakuwa kitu kibaya, unafika kwenye mradi unakutana na changamoto ambayo wala haihitaji utaalamu. Tutembelee miradi, sawa ndugu zangu? Yaani tutembelee miradi ili sasa ile miradi ilete tija nzuri kwa wananchi. Watumishi tulio wengi hapa wala sio watu wa vyeo, si ndio? Lakini hamna kitu kizuri kama umeondoka watu waseme hapa alikuwepo fulani aliusimamia huu mradi. Hiyo tu inatosha, kwa sababu kama mshahara si tunalipwa, si ndio? Kwa hiyo ile shukrani tu kwa mwananchi pia inatujengea hata amani ya moyo.